Maalim Zaka Zakazi, tukupe hongera au pole
Ni mchanganyiko, inategemea unataka kwa ajili ya nini. Yani
kwa tathmini ya mchezo wa leo?
kwa maana ya alama tatu tumezikosa, pole, lakini kwa performance mimi nadhani nastahili hongera kwa sababu tumekuwa na performance nzuri sana, tumetengeneza nafasi nyingi sana. Bahati mbaya tu mpira umegoma kuingia wavuni, lakini ingekuwa tunasema tunazungumzia ngumi hapa, tungesema Singida walikaa kwenye kona, yanakuja masumbwi tu. Kwenye mpira hatunahesabia magoli, hatuhesabii zile points za kwenye ngumi. Kwa hiyo hatukupata goli, tumegawana alama, lakini kimsingi ni kwamba tunaona tuko kwenye njia nzuri timu yetu inapocheza.
Kwa tathmini ambao labda kwa kipindi cha pili inaonekana mlikosa magoli mengi sana mpaka kipindi cha kwanza, unahisi labda kuelekea mchezo unaofuata kwenu hii haiwezi kuwapa pressure?
Na pressure hakuna. Swala la pressure halipo. Tunakwenda kuenjoy game nyingine nzuri, na matumaini yangu ni kwamba tutacheza vizuri zaidi ya hivi. Kwa sababu timu yetu inazidi kuimprove kulinganisha na huko tulikotoka. Hata kama tulikuwa tunashinda, lakini performance kila siku inazidi kuongezeka. So matarajio ni kwamba siku hiyo tutapiga mbungi nzuri zaidi. Mambo ya matokeo, nafasi kugeuka kwa magoli ni jambo linatokea uwanjani tu hapo hapo. Yaani sio kitu ambacho unaweza ukakitabiri, lakini kitu ambacho unaweza kutabiri ni performance, kwamba timu itapiga mbungi la kutosha.
Tathmini labda ya mchezo unaofuata,
Sasa siwezi kutathmini mpira mchezo hata hajafika. Siwezi kutathmini, lakini ni kwamba tu mechi nzuri kama mechi zingine ambazo zimekuwa zikitokea. Azam inapokutana na timu za kaliba yake, mechi huwa inakuwa nzuri ambayo kila mtu anaitarajia hivyo, na hii ni mechi nyingine tena nzuri ambayo watu wataenjoy.
Babu, mechi ya pili hii mnashindwa kupata matokeo ya alama tatu na kuelekea mechi hiyo pengine inatoa ishara gani?
Mechi ya pili kuanzia lini?
Na kwenye ligi mlitoa sare 1-1 na Namungo, sasa hivi bila bila.
Kwenye ligi, okay. Kwa mfululizo. Ya, lakini sisi kama timu hatuhesabii tu hapo, yani hatusemi tu mbili, tuna mechi nne zilizopita hatujashinda. So tathmini au marekebisho kwenye timu yanazingatia yote hizi mechi zote nne. Lakini kikubwa ni kwamba asilimia kubwa ya kinachofanyika kwenye uwanja wa mazoezi kinakwenda kutimizwa. Ukienda uwanjani kinaonekana kimetimizwa. Kama nafasi inatengenezwa, maana yake kazi ya uwanja wa mazoezi imefanyika. Sasa kuibadilisha nafasi kuwa goli inategemea utulivu wa mtu wakati ana mpira wa kufanya hicho kitu. Utulivu ambayo wanaita composure, lakini kuna umakini, concentration, yani akili zako zote ziko pale. Inawezekana mtu anaweza kaa anawaza nipige pasi au nifunge. Wakati mwingine hicho kitu kinakutoa kwenye nafasi. So hayo yote yanaweza kawa yametokea, lakini kikubwa ni kwamba mpira unafika kwenye goli la mpinzani, anayekosa leo kesho atafunga. Itakuwepo tu hivyo, itafika wakati.
Wanakuja kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja wa Azam Complex, au mnakwenda
Wakina nani hao?
kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Wakina nani unazungumza?
mechi inayofuata
Mechi
Mechi inayofuata ni Mkapa.
Mkapa.
Ni Mkapa. Ndio uwanja mzuri zaidi ambao sisi tumekuwa yani ndio mechi kubwa zinachezwa katika uwanja mkubwa. Yeah, so ni sehemu nzuri zaidi.
Kuna kauli hapo imeishia uwanja ambao mmekuwa mki
Tukikutana na timu kubwa mara nyingi sana. Hizi timu kubwa, hata sisi tulikuwa na uwanja wetu huko zamani kabisa. Hata kanuni ilikuwa hairuhusu sisi kucheza hapa. Kwa hiyo mechi zote kuanza pale pale tu. So matokeo leo wanatufunga, kesho tunawafunga, ni hapo hapo tu, maisha yote yamekuwa hapo. So ni sehemu ambayo tumecheza hizi mechi kwa muda mrefu zaidi kuliko hapa. Ni tunazungumzia mechi kubwa kama hivyo, labda Yanga, Simba, sio nini, tumekutana nao mara nyingi Mkapa kuliko hapa. So pale ni sehemu ambayo tumepazoea zaidi kukutana nao.
Zaka, ukitizama Azam FC kuanzia safu ya ulinzi, kiungo, imekuwa ikitimiza majukumu yake vizuri sana.
Yeah.
Changamoto inakuwa kwenye kuweka mipira wavuni. Sasa hii tukisema safu ya ushambuliaji ya Azam FC bado ni pasua kichwa mpaka hivi sasa, na nini inawaumiza kwa kiasi gani?
Ukiangalia magoli ambayo tumekosa leo, magoli mengi wamekosa safu ya kiungo. Sio ushambuliaji, ni kiungo ndio kimekosa magoli mengi. Na tunapozungumza mpira huu wa sasa, anayefunga anakuwa kwenye nafasi, sio mshambuliaji tu. Hata beki akiwa pale anaweza kafunga, sio? So ni swala ni kumaliza nafasi kuwa goli. Yani sio mtu mmoja, yani sio kwamba striker au labda winga au nani, ni wote. Yani yote alikuwa kwenye nafasi anatakiwa amalizie nafasi ya goli, kwa sababu ili liwe goli na timu ishinde, sio afunge fulani tu. Yote atakayefunga linakuwa goli. So tunachozungumza ni wale ambao walipata nafasi ya kufunga na hawakufunga. Kwa hiyo kuna concentration kwa ndogo, vitu vingi, labda kunakuwa na mawazo mawili mawili, mambo kama hayo.
Babu, la mwisho pengine na sio la umuhimu sana, ili siwezi kulinyamazia ni
Sio kwa umuhimu. Yaani useme sio la muhimu. Kama sio la muhimu usiniulize. La
Ni la
Nitakuuliza la
mwisho
muhimu, la muhimu.
muhimu.
lakini sio kwa umuhimu. Unaelewa eh?
Basi la mwisho la umuhimu.
Yaani kwamba ni la mwisho lakini sio kwa muhimu.
La muhimu.
La mwisho la umuhimu.
Yaani limekuwa mwisho lakini mwisho wake sio kwa sababu ya umuhimu. Kwa umuhimu hata lingekuwa wa kwanza, lakini kwa ajili tu ya mtiririko.
Kwa hiyo niseme la
Ni la muhimu.
Kwa sio la, weka kwa.
mwisho.
La mwisho lakini sio kwa umuhimu.
Kwa muhimu.
Aha, lakini
Usiseme la mwisho lakini sio la muhimu. Hapana, sio hivyo.
shida ni lakini.
La. Shida sio lakini, la shida la.
Okay.
Lakini sio la, inatakiwa iwe lakini sio kwa.
Umuhimu. Kwa umuhimu.
Umeelewa eh? Unatakiwa uweke kwa, sio la.
Google.
Twende.
Sasa.
Nimekutana na Google. Hii bana ni kuhusiana na Ali Kamwe, amekutaja miongoni mwa wasemaji ambao wanaipenda sana Yanga. Na wewe umo kwenye ile listi ya wasemaji ambao yeye anawajua wanaishabikia Yanga.
Ni moja ya vitu vidogo sana ambavyo vinaweza vikazungumzwa kwa herufi chache tu. Herufi chache tu, sio herufi nyingi. Ali Kamwe ni mkuu wa idara ya habari ya Yanga. Kabla yake yeye alikuwa nani?
Alikuwa Manara.
Haji Manara.
Ali Manara eh? Sasa kwenye hiyo interview ambayo anasema Ali kwamba yeye amekuwa Yanga muda mrefu, ndo walivyo wale. Hata Haji sasa hivi yeye yuko Yanga muda mrefu kuliko wote wa Yanga. Kaenda juzi tu, lakini yuko muda mrefu Yanga kuliko wote aliowakuta pale. Na Ali ndio hivyo, kaenda juzi tu, lakini kaisha kuwa Yanga kuliko aliowakuta wote.
Lakini anasema katika zile challenge ambao kwa zimeanzishwa kidogo kuhusiana na picha, inasemekana kwamba wewe huna picha ambayo ya kuishabikia Azam ya muda mrefu. Wana kumbukumbu zako ambao wewe ulikuwa unashabikia Yanga.
Nimesikia hiyo interview pia. Amesema ana picha ambazo mimi niko kwao. Nasema hivi, mimi nitatoa milioni 10 akatoa hiyo picha, na nitamwomba mzee Mangungu atoe milioni 10 kwa sababu ni role model wangu kwenye hizi milioni 10 10, yeye ndo ahadi zake milioni 10 10, unajua eh?
Lakini hajawahi kutimiza Mangungu.
Sasa kwa sababu hawajafikia vigezo ya kutimiziwa, hakuna aliyofikia vigezo.
Milioni
Kwani ile milioni 10 ya Mangungu aliahidi nini?
Nadhani wewe unajua zaidi kuliko mimi. Aliahidi nini?
Wewe ndio umesema role model wako.
Mimi nimesikia tu asilimia milioni 10. Sasa aliahidi nini? Labda wewe ndo unajua zaidi. Ninachosema ni kwamba atoe hiyo picha, mimi na milioni 10 na Mangungu na milioni 10 kwenye hili swala. Iko hivyo tu.
Kwa hiyo manake ni kwamba wewe ni shabiki wa Azam muda mrefu.
wanakuchafua.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi Azam nafanya kazi kama professional, sio shabiki.
Okay, upo kazini.
Ukiwa unafanya kazi sio shabiki. Ushabiki utakuja wakati hiyo sio kazi yako, ndio unakuja ushabiki sasa.
Sawa.
Lakini sasa hivi hapa mimi ni mfanyakazi, ni professional. Sijui unajua tofauti kati ya shabiki na professional.
Sawa sawa.
Ngoja nikufundishe tena kingine. Shabiki ni mtu anayefanya kazi yake hiyo ya ushabiki kwa hisia.
Kwa hisia. Lakini Ali Kamwe anasema ulikuwa mwanachama wa Yanga.
Umeelewa? Atoe kadi. Yaani aseme hivi atoe mwanachama namba ngapi? Si wale wanachama wao wanaorodha wanachama wao. Mwambie atoe mwanachama namba ngapi?
Kuna milioni 10.
Mimi niwaambie, anasema kwenye picha sijui una picha. Mimi mara ngoja kwanza, ngoja.
Na mlikuwa mna conversation za kuijadili timu yenu.
Mara ya mwisho mimi nafika Yanga, mara ya mwisho kwenda. Hali hata Yanga hawamjui. Nilienda pale baada ya mechi ya Mtani Jembe ambao Yanga walifungwa na Simba 3. Goalkeeper Kaseja, walifungwa 2 na goalkeeper Kaseja. Manji akaitisha, mwenyekiti Manji wakati huo aliitisha press conference na waandishi wote wakaja pale kwa ajili ya kumsafisha Kaseja, sio na ni kwa sababu mzee Akilimali marehemu na yeye alilalamika sana kwenye media. Kwa hiyo akaita waandishi wa habari kumsafisha. Ndio mara yangu ya mwisho kufika. Yeye Ali bado anavaa bado anaandika habari, yuko nani huko? Yuko Dimba kule anaandika kule. Zamani kabisa 2013 nadhani 13 ilikuwa. Ndio mara ya mwisho. Baada ya hapo sijai kwenda Yanga tena mpaka leo.
Kwa una lipi la kumwambia Ali Kamwe hapa anakutazama?
Mimi nadhani yeye niliyosema katakuwa amesikia. Nitamwambia nini kingine tena?
Kwa hiyo picha ina milioni 10 hii.
Kwamba wewe sio shabiki.
Mimi yani sio mimi 10 tu. Kuna milioni 10 yangu na ya Mangungu.
Kwa nini Mangungu?
Si ndio role wangu? Role model wangu mimi, yeye ndo anatoa milioni 10 wa kwanza na ataanza kutoa yeye afu atatoa mimi, atoe hiyo picha.
Lakini Mangungu katika ile ahadi yake aliyoahidi hakuwahi kutoa milioni 10.
Kwa sababu ni kama hivi mimi sina ahadi hapa. Naweza nisitoe milioni 10 kwa sababu picha itakosekana.
Kwa Ali akileta?
Hakuna hiyo picha, hawezi kuleta hiyo picha, hakuna. Akileta mimi na 10, Mangungu ana 10.
Ni propaganda tu.
Sikia. Akileta hiyo picha, mimi na 10, Mangungu ana 10. Simeshasikia, nadhani imetosha hiyo.
Kwa sababu anasema katika maafisa habari 16 katika ligi
Sasa hiyo mimi siwezi kujibu wengine, mimi najibu ya kwangu, nasema hivi, hizo bla bla zote hazina maana. Na milioni 10, Mangungu ana 10.
Babu Zaka alisema hivi, yani wewe sema tu su ile
kwamba wewe sio shabiki wa Yanga.
Su yenye u ngapi?
mbili tu zitatosha.
Su.
Bwana,
Au nataka nisemeje tena? Niongeze huu nyingine?
hebu ipige mara mwisho.
Su au niongeze? Au kama ya Cristiano?
Mwambie Ali Kamwe mimi nimepiga su.
Su! Nimepiga hii su.
Ndio useme sasa Ali Kamwe hapa mimi nimepiga su.
We, mimi sina haja kusema, mimi napiga su hapa. Su! Mwambie atoe picha.
Tunakwenda kukutana na Simba, mechi yenye hadhi ya CAF kama ambavyo mmecheza hivi leo. Bahati mbaya wote mna alama 0 kwenye michuano ya kimataifa. Bila shaka tutaona ladha ya tofauti kama ambavyo tumeiona hivi leo katika mchezo unaofuata.
Siwezi kusema hiyo, lakini ninachosema mimi timu yangu itacheza vizuri sana. Sasa lava ni wote mcheze vizuri. Sasa hiyo sio guarantee wao watachezaje. Si unaelewa? Ila mimi nakuahidi kwamba mbungi itakuwa kubwa sana uwanjani.
Pia mnaweza mkaenda kupiga kwenye mshono.
Siwezi kusema hivyo. Mpira huwezi kusema hivyo kwamba sijui ni hapana. Ila tu kitu ambacho unaweza kusema ni kwamba utapigwa mpira. Sasa matokeo ni jambo lingine.
Ana meneja.
Meneja wa nini?
Team.
Team manager yupo, si kwani Patrick kaondoka? Sijui. Sasa mimi siwezi kusema matatizo yao wenyewe. Sasa mimi nanusu nini? Mimi hainihusu hayo mambo.
Kwa Jumapili mnakutana na timu ambayo haina meneja.
Hata sisi hatuna meneja. Kwani si meneja wetu nani? Meneja mkuu si nani? Si wote tunakutana hatuna meneja. Au timu gani wewe na meneja mkuu?
Kwamba nyinyi pia hamna meneja babu zake.
Sikiliza, ngoja kwanza nikwambie. Timu ya mpira anakuwepo team manager kwa ajili ya utawala. Link kati ya administration na technical kwenye masuala ya uendeshaji wa timu hasa wachezaji, anakuwa team manager. Halafu anakuwepo kocha. Unafahamu eh? Ndio utamaduni uko hivyo. Sasa kuna utamaduni wa watu wengine, majina, utamaduni wa watu wengine, namna ya kuita hiyo, kwa sababu hata mkisema manager mkuu, general manager, kuna nchi zingine mtu anaitwa CEO anamuita general manager. Kwa mfano kama kwenye basketball hivyo. Kwa hiyo kuna lugha ambazo zinatumika sehemu nyingine, lakini mtu ni yule yule. Kwa hiyo ukienda Uingereza ataitwa team manager ambaye ndio kocha huyo, ambako sehemu nyingine hawaiti hivyo. Hiyo sio dunia nzima, hiyo sio sheria ya dunia nzima. So haiwezekani kwenye timu kuna team manager, kuna kocha, alafu kuna manager mkuu, alafu kuna CEO. Huo upigaji. Huo upigaji haiwezekani.
Haiwezekani.
Hamna kitu kama hicho. Nyinyi mmeshaona wapi?
Sio
Nyinyi mmeshaona wapi? Yaani hiyo kitu kitokee mmeona wapi? Haya, si wamemtoa. Tuone kama ataleta manager mwingine.
kwa wataita nini?
Kwa sababu sijui, mimi nasema tuone, tusubiri kama atakuja meneja mwingine, tujifunze.
Wataita kocha.
Maana yake kuna vitu vingine sio lazima vitokee sehemu nyingine, vinaweza vikaanzia tu hapo hapo na kitakuwa kitu kizuri tu, unafahamu eh? Kwa mfano kama sisi ndio timu ya kwanza kuwa na CEO kwenye timu yetu. Sisi timu ya kwanza kuwa na CEO. Wakati tuna CEO tukamleta na meneja mkuu, na sisi tulishakuwa na meneja mkuu kwenye timu yetu, lakini hakuwa ashughulike na ufundi. Tulishakuwa na CEO, wakati tuna CEO akaja meneja mkuu, kwa tukawa na watu wawili. Alafu bado tuna katibu kwenye timu yetu. Kukawa na katibu mkuu wa timu, CEO wa timu na meneja mkuu wa timu. Baadaye tukasema hapana, hizi nafasi tatu zote za mtu mmoja tu. Wengine wote wakapungua, akabaki CEO, maisha yakaendelea. Alafu wengine timu zingine zote zikaanza kuja na CEO.
Sio.
Sasa kama kuna watu wanaita meneja mkuu saa hizi, wangetakiwa tuulize kwanza sisi, kwa sababu sisi ndio waanzilishi wa kuwa na meneja mkuu kwenye timu yetu. Kwa hiyo wangetuuliza tungeweza kuwasaidia mawazo. Lakini inawezekana meneja mkuu ambao walimtaka wao ni meneja mkuu wa kiufundi ambao si hatukuwa naye, sisi tulikuwa na meneja mkuu wa kiutawala. Kwa hiyo na wao akaja na kitu kipya. Sisi tuliona haikufanya kazi. Labda wao wataona imefanya kazi na watakuja tena meneja mwingine mkuu na sisi tutaiga. Kitu kizuri unaiga tu. Hamna.
Mnashukuru Jumapili hamtokuwa na hamtoliona pila matatu.
Sasa tunashukuru nini? Kwanza ndio nini pila matatu? Ndio nini yani? Pila matatu ndio nini?
Hamliofii, mlikuwa hamliofii.
Ndio nini? Yani mimi silijui hata unasema ndio nini? Pila matatu ndio nini? Labda nieleze. Mimi najua matatu ni daladala za Kenya.
Ni kwa mara ya kwanza.
Au wewe unajua matatu ni nini?
Matatu ni dada.
Mimi ninavyojua matatu ni daladala za Kenya. Sasa wewe unaposema pila matatu, ina maana ni pila daladala au?
La mwisho la kuambia mashabiki wa Azam kuelekea siku ya Jumapili.
Ya, tuna mechi nzuri, mechi nyingine nzuri. Tusikate tamaa kwa sababu hatukushinda. Tutacheza vizuri na hata wachezaji wenyewe kutoshinda inawauma sana, kwa sababu mechi zote ambazo hatujashinda ni zile ambazo tulistahili kushinda. So jitihada zinaendelea, itafika zamu yetu ya kushinda na tutafurahi.
Asante sana.
Asante.